Unikelelea upo duniani? Hivyo ungekuwa unanikera ningeshindwa kukunywa madawa nikakutoa wewe ukafia tumboni. Au nilishindwa kukutafutia mkunga nikakutoa? Nakwambia ukweli. Siwezi kulea ukubwani. Hivi mimi ndio niwe na bahati mbaya kuwalea watoto mizigo humu ndani?
Sitaki tena.
Susa, na usema kweli wewe nani? Koroma mkubwa shetani we. Na kama unasusa na umu uame. Kichwa kimejaa umalaya tu. Unamsikiza huyu furubelu huyo atakuzekea hapa nyumbani.
Wewe pumzika tu, wala usijali. Najua nimekukwaza leo.
Usijali, mambo ya kawaida.
Nilitamani sana leo ungekuwa wote, ila siko vizuri. Naomba nikasherehekee maneno ulioniambia pamoja na vitendo ulivyovielekeza kwangu, ila sina nia ya kukukwaza.
Haya, nikutakie safari njema.
Nashukuru, ila naahidi kukufurahisha.
Mimi nishukuru kwa chakula kwanza, lakini pia nashukuru kwa mapokezi mazuri wa hili jambo eh? Na cha kuahidi mimi ni kwamba nitatoa ushirikiano pindi nitakapohitajika.
Kwa hilo bwana, ondoa shaka kabisa. Hapa ndio kwa mzee Tembo, na uzuri wa hapa, wakati wa pamvu tutakula na wakati wa talaka pia tutakula, alimradi tu kuwe na uwasilishaji wa hizo barua.
Hilo nimeliona hapa
Mzoee tu huyu shemeji yangu huyu.
na mimi namuona.
Karibu sana bwana Jando.
Hapana, mimi naitwa Govi.
Samahani sana, majina haya yanafanana na kama watu wanavyosema kwamba ulimi hauna mfupa.
Sawa, mimi naitwa Govi bin Kibololo.
Unaona sasa majina yani jina limekaa kizalamo kabisa hili.
Hivi wewe Kibololo wa wapi?
Mimi ni Kibololo wa Malui, ila pale Msanga tumehamia.
Hivi yule Ndonga Kibororo unamuhitaji?
Mzee Ndongo mimi ni babangu mkubwa.
Ah, kumbe nyinyi ni watani zangu, kwa sababu ukoo wa Tembo nao kina Kibororo ni watani.
Ala.
Kuanzia Kibororo wa kule Marui mpaka wa Kibororo wa Mianzi hapa.
Ndio maana kumbe una sola.
Shika.
Karibu tuongee. Siko sawa, nitakupigia baadaye. Niache kidogo Dondola.
Lakini mama, unachokifanya sio kitu kizuri. Mtu hajafika hata wiki tu ushaanza kumshushia makalama kibao. Hata ningekuwa mimi ningesusa.
Nikikwambia unamshawishi unabisha. Alafu unaongea ulichokibishia. Na hicho ndio unachokiongea naye usiku, kongoro mkubwa.
Aku, mimi nakupa uhalisia tu. Kwa maana hata baba alishakukatazaga tabia kumsema mtu akiwa anakula.
Kwa hiyo mimi nitamsemea wapi?
Mimi na naye yule au mimi mume wangu. Hivyo unafurahishwa eh? Unachukulia sawa Mtamu kurudi nyumbani.
Niseme tu ukweli, msichana kama Mtamu hakutakiwa kabisa kuolewa na libabu kama lile.
Anatakiwa kuwa na mwanaume wa aina gani? Na vigezo gani? Kwa nini wewe sio lijali?
Lijali ndio, lakini ulijali wake umepungua.
Una bahati kima wewe, naongea yoga hii mboga leo. Tukatafuta sababu ya kwenda kwa mbili mbili. Anaenda sasa na wewe usirudi.
Haya, kulikoni?
Sasa anaenda kunipandisha BP.
Ah, kafanyaje tena yule Bashasha?
Sasa kwa tafuta sababu tu kwenda kule ulikomkuta ana lingine.
Na yule kweli anatafuta sababu.
Achana na vitimbi vya hawa watoto, msikilize kwanza Govi.
Mimi nilikuwa nataka kuja kuomba ruksa ya kuondoka.
Haya, karibu sana.
Asante.
Nisamee bwana kwa ulichokiona.
Hata usijali mama. Haya ni mambo ya kawaida. Unajua watoto hawa bila hivi hawezi kukuelewa kabisa.
Ni kweli, mwambie Madebe atusamee na alipoona hakupo sawa. Namsalimie sana.
Sawa.
Oho, karibu karibu bwana Madebe.
Asante.
Karibu sana.
Ulirudi au tangu muda ule nilivyokuacha?
Tangu muda ule ndo narejea sasa hivi
Bila shaka kila kitu kimeshaeleweka.
kwa asilimia chache tu,
Usitaki kuniambia Chelea kakaza tena.
kawaida tu.
Kawaida vipi? Au yupo nyuma anakuja nisijetia kiwingu bure? Nieleze shida yangu mimi ni ambaye na Chaki.
We njoo bwana, hayupo nyuma.
Oho, shauri yako.
Mimi siwezi kukataa wewe kumpa talaka. Ninachosema mimi, Mtamu alitakiwa kukaa Eda. Akimaliza ndiyo arudi kwao. Sasa imekuwaje mmefanya uhuni bwana Madebe?
Mimi sijaleta uhuni, isipokuwa miluzi mingi inampoteza mbwa, ndicho kilichotokea hapa.
Kivipi?
Mimi sikuwa msemaji katika swala zima la talaka, isipokuwa Govi yeye ndo ameambana Chaki katika kuhakikisha mimi niwe mjane, na amelishiriki hili mpaka nimeshangaa kwa kweli.
Ni nani aliyeondoka na Mtamu?
Naweza kusema ni baba yake mzazi.
Yeye ina maana hajui utaratibu wa talaka.
Atajua wapi yule kichwa maji eh? Mimi sidhani kama hata Alifu amefuta yule mzee Tembo.
Sasa huo mlioufanya ndio uhuni kabisa. Labda nikuulize, tangu umuoe Mtamu ulishawahi kumtariki?
Hapana, ndio kwanza nimempa talaka moja.
Sasa mbona maachano hayo hayakufuata utaratibu?
Hapa sasa naelewa kwamba kuto kulijua jambo na ukalifanya nao ni ukilema vile vile.
Pole sana.
Asante.
Mimi nafikiri mtani nyinyi mngerudi tu, mimi hapa ikija gari nitaondoka.
Haya, nami pia nikushukuru kwa ushirikiano wako.
Na mimi pia ni kushukuru kwa kunikarimu.
Bwana Govi, ibu ni kibororo.
Naam.
Ufike salama.
Nanyi mfike salama pia.
Na umwambie shetani mwenzenu mje kuosha vyombo hapa. Vinginevyo mkiona mimi mke mwenzenu, mtafute pa kwenda.
Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi mama?
Hujui, utalijua tu, subutu. Acha kuosha vyombo nikufisha ujana kondoo wewe.
Mimi nitaosha.
Sio unaosha. Mwambie na wewe mnenguaje aje kuosha vyombo.
Sawa.
Nakupenda dakika 10 tu. Nyoo.
Wewe rafiki yangu, ndio maana muda mwingine hatuelewani. Sababu una utoto mwingi.
Leo siko sawa kabisa Dondola.
Haupo sawa, upo kwenye siku zako au? Mbona uondoe wanaume wako mbele za mademu wewe? Mwanaume yupo sawa siku zote ziendazo kwa Mungu. Sasa unataka kufanyaje? Au jogoo pandi mtungi wewe?
Ah, sio hivyo Dondola.
Kumbe nini? Maana sikuelewelewi wewe. Au ushaanza tabia za samaki wewe? Yaani ushajiizinisha tayari. Shauri yako.
Sijakuelewa.
Huwezi kunielewa mpaka watu wale mzigo kwa chelea ndio utanielewa wewe. Ah, wewe unaboa bwana. Ah, tuachane na hayo. Twende kuna lengo lilonileta hapa nieleze shida yangu.
Vipi tena? Mbona unaongea peke yako?
Nataka nikakutane na Govi ili aweze kumrudisha mke wangu,
Kwa nini?
sababu utaratibu wa kumwacha ni shinikizo lake. Hivyo mimi siko radhi kwa hilo.
Mbona unaonekana kama unataka kukosa afya ya akili? Eh? Kwani Govi ndo aliandika talaka?
Talaka niliandika mimi, lakini kwa kulazimishwa.
Wewe utajisumbua tu. Jambo la msingi ni lile lile kama nilivyokuelekeza. Vinginevyo utapoteza muda.
Napotezaje muda wakati hadi utaratibu wa Mungu umekiukwa?
Ndiyo maana na wewe nikakwambia kiuka. Ifate mizimu. Shauri yako.
Chaki, oh Chaki, ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema, fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki, oh Chaki,
Kwani Bazoka bado hajapevuka au ni utoto uliomjaa tu kichwani eh? Sasa kilichomfanya agailishe kama sio lijali ni nini? Eh, mbona anataka kunipa mtihani siku ya leo?
Chaki, oh Chaki, Chaki, oh Chaki, ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema, Nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki, oh Chaki, Chaki,